Sasa wapi?
Akakuwa anajua hayo mafundisho.
Sasa kidogo, sasa twende polepole. Waraka alikuwa na elimu ya kitabu gani?
Taurati na Injili.
Haya, katika Torati na Injili, naomba andiko linalosema kuna mtume atakaye kuja nyuma ya Yesu anaitwa Ahmad Muhammad.
Aha.
Toa.
Kwa mujibu wa Qur'ani, Taurati na Injili, Kwa mujibu wa Qur'ani, Taurati na Injili ni vitabu ambavyo vimeharibiwa.
Si Korani, Korani ni Torati. Kwa hivyo nyinyi Waislamu hamuna Torati,
Hatuna Torati, hatuna Injili.
hamuna Injili, na mnasema iliharibiwa.
Iliharibiwa ndio.
Mlijuaje?
Nipe andiko, nipe Injili katika lugha yake asili kama hamjaribu.
Nini?
Nisomee aya moja ya Injili kwa lugha yake asili.
Kwani Injili?
Nisomee moja.
Usiwe na fujo. Tafadhali.
Ah, sio fujo.
Twende pole pole. Tafadhali. Twende.
Sawa.
Sikiliza, sikiliza.
Mimi ni mwoga ndio maana natetemeka.
Unajua unaona hii maneno ya Mungu kwanza itaki jaziba, itaki fujo. Si lazima hata tukubaliane. Kama hatutakubaliana wewe utaenda ukuwe Muislamu tu na mimi nitabaki tu yani uwe huru tu.
Uzuri ni kwamba nimeshajibu swali.
Unaona? Mimi hakuna kitu umenijibu.
Nimeshajibu swali.
Hujanijibu.
Waraka alikuwa na elimu na elimu ile ile.
Hujanijibu kwa sababu wewe unasema, sikiliza. Sikiliza. Unajua.
Khadija alikuwa anajua, Waraka anajua, ndio akamchukua Muhammad kumpeleka kwa Waraka ili akapate kujua.
Hebu sikilizeni. Hebu sikilizeni. Subiri, subiri.
Na aya inaonesha Injili Isa alitabiri kuja kwa Muhammad mtume wa mwisho.
Hebu mpe huyu. Hebu mpe huyu. Mpe huyu. Mpe huyu.
Hiyo iko
Sasa Injili, mpe maiki. Sasa Injili.
sija swali, sija swali,
Injili kidogo kabla hujaenda kwa swali. Sikiliza kwa usivuruge bwana.
sija swali, naenda kuswali.
Oh, umetoroka na wewe umetoroka.
Naenda kutoroka kwenda kufanya ibada, lakini imeeleweka hiyo.
Basi, kutoroka ndio itakusaidia. Kutoroka hakuna kitu imeeleweka.
Waislam takbir! Waislam takbir! Waislam takbir!
Hebu mpe huyu maiki. Nipe Bulughul Marami hadithi ya 175. Waislamu kwanza, wanaume mkitaka kusema takibiru muhakikishe mumevaa dela. Msiwahi sema takibiri mkiwa na turusa kama hii.
Inasema Abu Huraira amesimulia,
Na inasemaje? Abu Huraira ni bingwa wa hadithi katika Uislamu katika dhehebu la Sunni. Ehe.
Mtume amesema kusabihi ni kwa wanaume na kupiga takbir ni kwa wanawake.
Mtume amesema kusabihi ni kwa wanaume na kupiga takibiri. Na huyo amesema Waislamu takibiri ni mwanamke? Si ni mwanaume? Haya, mbe huyo. Sasa wewe utamsaidia ama huyo kijana anataka kusaidia?
Hebu tulia, nitakupa muda.